Ya, tunamshukuru Mungu, jambo letu la leo la kulipaka rangi jiji la Dar es Salaam limekwenda vizuri sana. Tumebandika stika katika maeneo yote ambayo tulikusudia kwenda na kila kitu kimekwenda vizuri. Watu wamekuwa na mwitikio chanya sana na uwanja of course Simba tunajaza. Yaani hilo wala halina wasiwasi. Kama tunajaza kwenye tamasha la Simba Day, tunajaza kwenye Simba Day, tunashindwaje kujaza kwenye mechi muhimu ya kihistoria? Yaani tunajaza, lakini tunachokifanya ni nini? Tunachokifanya ni kuufanya huu mchezo wetu uwe na thamani zaidi, kuifanya Simba Sports Club iweze kufahamika kwenye kila mtu. Huyu mtoto mdogo wa shule afahamu ya kwamba kuna Simba Sports Club Tanzania hii. Mtoto anakaa anasoma shule, akili yake inawaza tarehe 20 hapa akimaliza mwalimu wa mase nitoroke nikamuone mnyama. Ndicho ambacho tunakitaka. Yaani tunawapa watu kimuhemuhe, tunawapa watu hamu. Ijumaa mtu anaingia kazini, amekaa, amesimama, moja ingii, moja ikai, anamuwaza mnyama. Na ndio maana tunafanya hamasa hii ili kila mtu atoroke kuja Benjamin Mkapa na siku ya tarehe 20 ya mwezi huu. Kwa hiyo watu watajaa, yani hilo halina mashaka hata kidogo. Wana Simba hata tukiamua jamani, twendeni 60,000 Benjamin Mkapa, twende tukacheze cheze tu, wana Simba wanakuja. Sembuse mechi ya African Football League. Lazima tutembee kwa tahadhari. Tiketi yako unajua ukiingia Kariakoo sokoni unatembea kwa tahadhari kwa sababu muda wote watu wanaweza wazee wa ndole. Sasa ukiwa na tiketi yako ya African Football League unatembea kwa tahadhari kwa sababu muda wote mtu anaweza akakuibia. Na akuibii mwana Simba mwenzio, watu wabaya. Watu wabaya anakuibia alafu aende akaiharibu ama aje yeye afaidi. Kwa hiyo lazima tuwe makini kweli. Ya, tunamshukuru Mungu, jambo letu la leo la kulipaka rangi jiji la Dar es Salaam limekwenda vizuri sana. Tumebandika stika katika maeneo yote ambayo tulikusudia kwenda na kila kitu kimekwenda vizuri. Watu wamekuwa na mwitikio chanya sana na uwanja of course Simba tunajaza. Yaani hilo wala halina wasiwasi. Kama tunajaza kwenye tamasha la Simba Day, tunajaza kwenye Simba Day, tunashindwaje kujaza kwenye mechi muhimu ya kihistoria? Yaani tunajaza, lakini tunachokifanya ni nini? Tunachokifanya ni kuufanya huu mchezo wetu uwe na thamani zaidi, kuifanya Simba Sports Club iweze kufahamika kwenye kila mtu. Huyu mtoto mdogo wa shule afahamu ya kwamba kuna Simba Sports Club Tanzania hii. Mtoto anakaa anasoma shule, akili yake inawaza tarehe 20 hapa akimaliza mwalimu wa mase nitoroke nikamuone mnyama. Ndicho ambacho tunakitaka. Yaani tunawapa watu kimuhemuhe, tunawapa watu hamu. Ijumaa mtu anaingia kazini, amekaa, amesimama, moja ingii, moja ikai, anamuwaza mnyama. Na ndio maana tunafanya hamasa hii ili kila mtu atoroke kuja Benjamin Mkapa na siku ya tarehe 20 ya mwezi huu. Kwa hiyo watu watajaa, yani hilo halina mashaka hata kidogo. Wana Simba hata tukiamua jamani, twendeni 60,000 Benjamin Mkapa, twende tukacheze cheze tu, wana Simba wanakuja. Sembuse mechi ya African Football League. Lazima tutembee kwa tahadhari. Tiketi yako unajua ukiingia Kariakoo sokoni unatembea kwa tahadhari kwa sababu muda wote watu wanaweza wazee wa ndole. Sasa ukiwa na tiketi yako ya African Football League unatembea kwa tahadhari kwa sababu muda wote mtu anaweza akakuibia. Na akuibii mwana Simba mwenzio, watu wabaya. Watu wabaya anakuibia alafu aende akaiharibu ama aje yeye afaidi. Kwa hiyo lazima ya, tunamshukuru Mungu, jambo letu la leo la kulipaka rangi jiji la Dar es Salaam limekwenda vizuri sana. Tumebandika stika katika maeneo yote ambayo tulikusudia kwenda na kila kitu kimekwenda vizuri. Watu wamekuwa na mwitikio chanya sana na uwanja of course Simba tunajaza. Yaani hilo wala halina wasiwasi. Kama tunajaza kwenye tamasha la Simba Day, tunajaza kwenye Simba Day, tunashindwaje kujaza kwenye mechi muhimu ya kihistoria? Yaani tunajaza, lakini tunachokifanya ni nini? Tunachokifanya ni kuufanya huu mchezo wetu uwe na thamani zaidi, kuifanya Simba Sports Club iweze kufahamika kwenye kila mtu. Huyu mtoto mdogo wa shule afahamu ya kwamba kuna Simba Sports Club Tanzania hii. Mtoto anakaa anasoma shule, akili yake inawaza tarehe 20 hapa akimaliza mwalimu wa mase nitoroke nikamuone mnyama. Ndicho ambacho tunakitaka. Yaani tunawapa watu kimuhemuhe, tunawapa watu hamu. Ijumaa mtu anaingia kazini, amekaa, amesimama, moja ingii, moja ikai, anamuwaza mnyama. Na ndio maana tunafanya hamasa hii ili kila mtu atoroke kuja Benjamin Mkapa na siku ya tarehe 20 ya mwezi huu. Kwa hiyo watu watajaa, yani hilo halina mashaka hata kidogo. Wana Simba hata tukiamua jamani, Twendeni 60,000 Benjamin Mkapa, twende tukacheze cheze tu, wana Simba wanakuja. Sembuse mechi ya African Football League. Lazima tutembee kwa tahadhari. Tiketi yako unajua ukiingia Kariakoo sokoni unatembea kwa tahadhari kwa sababu muda wote watu wanaweza wazee wa ndole. Sasa ukiwa na tiketi yako ya African Football League unatembea kwa tahadhari kwa sababu muda wote mtu anaweza akakuibia, na akuibii mwana Simba mwenzio, watu wabaya. Watu wabaya anakuibia alafu aende akaiharibu ama aje yeye afaidi. Kwa hiyo lazima tuwe makini.